Yes, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas Johnny, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba unatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunazungumza na Ramadhani Mbwaduke kuelekea kwenye nusu fainali ya Young African dhidi ya Marumo kutoka Afrika Kusini, nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri kwenye nusu fainali?
Naam, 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 naam. Mimi niko vizuri, Mwenyezi Mungu ajalie kheri ifike tuishuhudie.
Kama Mtanzania, maombi yako na sala yako yanahitajika kweli kweli, ujue hapo.
Hakika, na sio peke yangu, bila shaka na wewe na Mtanzania yeyote, akiwemo katika wale ambao kwenye sensa ya watu na makazi ilionyesha tuko wangapi?
Ndio.
Milioni 61 laki 7 49 na 120, wakiwemo mpaka wadogo, lakini wote bila shaka tutakuwa nyuma ya Yanga ili waiwezeshe taifa letu kupeleka timu katika fainali ya kombe la shirikisho ambayo itakuwa ni mara ya kwanza, kwa sababu kombe hili tangu lianzishwe mwaka 2004 kwa kuunganishwa mataji ya kombe la washindi barani Afrika na kombe la CAF yalipounganishwa kadhaa kombe la shirikisho, hakuna timu Tanzania imewahi kufika fainali.
Ndio. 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 Na kombe la CAF, yes. Ndio.
Basi Yanga tuiombee itimize mpango kazi huo, itimize lengo hili na dhamira hii, ifike fainali ikibidi ibebe kabisa.
Sawa, na mimi nashika hapo hapo kwenye hiyo rekodi, na kama Watanzania pia tunataka rekodi iandikwe maradufu, yani iwe zaidi na zaidi.
Sawa. Yeah. Hakika.
Tutakuwa wa kujivunia Yanga Afrika kama watafanikiwa kutinga katika hatua ya fainali, lakini waonyeshe hapa kwenye mchezo wa kwanza wafanye vyema.
Hakika. Yeah. Yes. Hakika.
Hapo kwenye huo mchezo wa kwanza nimeona wadau mbalimbali wanampigia debe, mara sisi tukiongea inaonekana tunampigia debe, basi nao kuna wadau wanampigia debe Morocco.
Ehe. Yeah.
Sasa sijui ni kumpigia debe ama kujaribu kuchangia kile ambacho anaona kiko sahihi.
Yeah.
Wengi wanaona jinsi ambavyo wanacheza mabeki wa timu ya Marumo na eji, umri umekwenda, kina Mverase miaka 34, lakini beki wao wa kushoto Mabuja na miaka 32, jambo ambalo wanahisi wakipata mtu kama Morocco upande mmoja anaweza akafukuza sana, na mwisho wa siku kunaweza kukaleta matumaini na ushindi kwa Yanga Afrika.
Yeah. Marumo Gallants, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Mawazo ya wadau mbalimbali kwa upande wako nadhani ni sahihi?
Kwanza lazima tuweke sawa. Morocco ni miongoni mwa wachezaji wa safu ya ushambuliaji, kiungo wa ushambuliaji anayetokea pembeni, mara nyingi kulia, lakini kushoto pia huwa anatokea akiamua kucheza kama inverted winger badala ya kuwa orthodox.
Ndio. Ndio.
Yeye ni miongoni tu mwa wachezaji kadhaa wa Yanga wakiwa na sifa za kutosha kwa ajili ya kuitumikia Yanga.
Ndio.
Lakini wakumbuke hao wadau, Nabi huwa hapangiwi, Nabi huwa hasomeki, ameshathibitisha mara kadhaa.
Ndio.
Wewe ukiwaza hivi, yeye anawaza. Yaani ukiwaza kulia anawaza kushoto, na bado timu yake inapata ushindi.
Anaweza kushoto. Ndio.
Hapangiwi. Kwa hiyo maoni sio kitu kibaya.
Yes.
Hata sisi tunaweza kutoa maoni. Lakini mwisho wa siku Nabi ndo anayejua timu yake vizuri, Nabi anawajua wachezaji wake, Nabi ndo anayejua aende na mpango kazi gani ili apate ushindi.
Wamechangia tu. Yes.
Yeye ndo anayefanya nao mazoezi, anawajua kindakindaki. Mpaka dakika ya mwisho anakwenda uwanjani anajua mchezaji wake yupi, ana hali ipi, yuko katika mudi ipi kutimiza mpango kazi wake kwenye mechi.
Yes.
Kwa hiyo lazima tutahadharishe kabisa, tusitake ushawishi.
Ndio.
Hicho kitu hakipo.
Okay.
Lakini kuna haki ya kumtaja Morocco kwa nafasi hiyo, pengine kutokana na kile ambacho amekionyesha katika mechi alizopewa nafasi kucheza.
Ndio.
Kwa mfano katika hii kombe la shirikisho hili, mechi zikiwa zimeshachezwa 8, yani 6 hatua ya makundi, zile ambazo Yanga walikuwa na TP Mazembe, walikuwa na Real Bamako ya Mali, walikuwa na US Monastir.
Ndio. Hatua ya makundi 2. Ndio. Riyad Bamako, ndio. Monastir, yes.
Kisha wao wakaongoza kundi kwa pointi 13 na mabao kufunga 9, wakaruhusu 4. Mpaka na mechi za robo finali walizocheza dhidi ya Rivers United.
Ndio.
Morocco kwa ujumla yeye amecheza dakika 532.
Ndio.
Katika dakika 532 hizi kwenye kombe la shirikisho tayari ametoa assist 2, yani pasi saidizi za mabao.
Ndio. Ndio.
Huyu Morocco huyu, na ndio maana najua unamtaja. Lakini tayari ameshafunga bao 1 Morocco huyu, lakini tayari ameshapiga crosses zenye mafanikio zikafika kwa wapinzani 7 Morocco huyu katika dakika hizo za 532.
Ndio. Ndio.
Lakini pia amekuwa akisaidia kazi ya ulinzi pindi Yanga inaposhambuliwa. Wakati wa transition ile kutoka kushambulia kwenda kuzuiwa, Morocco si mtu wa kuabiria tu uwanjani.
Yes.
Anarudi nyuma kwenda kusaidiana na mabeki wake wa upande wa kulia. Ama anaweza kuwa Juma Shabani, ama Kibwana Shomari au Dickson Job, kadiri Mwalimu Nabi anavyompanga siku hiyo katika mechi.
Ndio.
Kwa kazi hii imemwezesha kufanya tackling. Tackling unajua ile kuingia uvunguni, kuchukua mpira bila kusababisha madhara.
Yes.
Ameshazifanya 9.
Nani?
Huyu Moloko.
Usije ukafananisha bwana Moloko sio beki.
Huyu Moloko winga ni kiungo mshambuliaji anaongeza mapana ya uwanja upande wa kulia mara nyingi.
Ndio.
Wakati mwingine anaingia ndani, wakati mwingine ndio anawamaliza kabisa walinzi wa timu pinzani na kutoa pasi nyepesi itumiwe na washambuliaji kina Mayele kufunga.
Ndio.
Ukumbushe ni kama mechi dhidi ya Rivers United, bao la pili walofunga kule Nigeria.
Yes. Ndio.
Alimkimbiza beki mmoja wapo mpaka alikuwa anatia huruma.
Lakini ndio
Lakini pamoja na jukumu hilo, lakini bado rekodi yake CAF inaonyesha ashafanya tackling 9 za mafanikio.
majukumu ya kiulinzi hayo.
Yes, akiwa katika eneo la Yanga kwenye kuzuia, lakini wakati mwingine katika kukabia juu anafanya hizo tackling, si ndio?
Okay? Ndio. Ndio.
Lakini pia ashafanya clearances, kuosha mpira. Ashafanya mara moja, maanake kuondoa mpira kutoka katika eneo hatari la Yanga na kwenda ama nje au kuwapasia wenzake au hata uende kwa wapinzani, alimradi tu ameusafisha.
Ndio.
Jesus Moloko huyu. Lakini haya anayoyafanya kwa kombe la shirikisho sio ajabu, kwa sababu hata katika ligi kuu Tanzania bara mpaka dakika hii amekuwa akifanya hivyo vya kutosha.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka kwamba mpaka sasa Yanga wanaongoza ligi wakiwa na pointi 71 baada ya mechi 27, si ndio?
Ndio. Yes.
Moloko katika mechi hizi 27 yeye amecheza mechi 22.
Ndio.
Katika kucheza hizi mechi 22 dakika alizotumikia uwanjani ni dakika 1295.
Ndio.
Katika dakika hizi 1295 tayari amefunga mabao mawili, tayari ameshatoa pasi saidizi za mabao 5.
Ndio.
Kwa hiyo unaona rekodi yake ni nzuri katika kuisaidia Yanga kutimiza malengo yake ya ushindi katika mechi ama vinginevyo, si ndio?
Yes. Ndio.
Sasa kwa sifa hizi ndizo ambazo naona wanamtaja Moloko. Kwa sababu gani? Yes, anatokea mara nyingi kulia. Sasa kulia kule manake kama ikitokea akipangwa na Mwalimu Nabi, manake atakuwa mara nyingi anakutana na beki tatu wa Marumo Gallants uliyemtaja, Lebohang Maboja.
Ndio. Maboja
Lebohang Maboja umri ni miaka 32.
32. Yes.
Kumbuka Jesus Moloko hajatimiza hata miaka 25. Yuko chini ya miaka 25. Nadhani miaka 24 23 Jesus Moloko.
Ndio.
Kwa hiyo anapokutana na mwamba huyu ambaye kilomita zimeenda sana 32, sio kwamba eti ndo atapita kirahisi, watatafutana, lakini asikwambie mtu, kijana wa umri chini ya miaka 25 anapokutana na mtu mzima miaka 32, kwa vyovyote vile kuna mahala yeye atakuwa na faida zaidi, si ndio?
Na mtu mzima geji imesoma. Shughuli lazima iwepo. Ndio. Ndio.
Lakini sio hilo tu, ukiangalia cheza yao Marumo Gallants, mabeki wa pembeni, huyu Maboja hana kasi kihivyo kama huyu beki wa kulia Mvelase, ingawa yeye ana miaka 32, Mvelase beki wa kulia ana miaka 34.
Mvelase, yes. Ana miaka 34. Ndio.
Maboja namba 5 mgongoni hana kasi kihivyo, ndio maana katika mechi alizocheza katika timu yake amecheza dakika 540. Unajua katika mechi 8 alizocheza Marumo Gallants, yani 6 za makundi, 2 za robo finali alizocheza dhidi ya Pyramids, yeye amecheza mechi 6 kwa ujumla, dakika alizocheza 540.
Ndio. Ndio.
Lakini katika kupiga crosses, kwa sababu yeye si beki wa kushoto, tulitarajia afanye kazi ya waziri wa maji kama Lomalisa Mutamba, aende apige cross.
Yes. Maji. Ndio.
Hapana, yeye katika dakika zote 540 mechi 6 kapiga cross 2 tu, kuonyesha huwa hapandi pandi, hana kasi ya kihivyo. Badala yake huwa akivuka tu mstari wakati wa uwanja hapo hapo anapiga cross. Ndivyo walivyo train, ndivyo walivyofanyia mazoezi. Lakini pia yeye kuonyesha kwamba huwa hapandi pandi na hana kasi, amechezewa faulo 6 tu.
Ndio.
Yaani yeye ni beki wa kushoto, matarajio ni kwamba anapanda panda sana. Matokeo yake ni kwamba tunatarajia achezewe faulo nyingi sana, lakini amecheza faulo 6 tu katika mechi 6. Maana yake ni wastani wa faulo 1 katika mechi moja.
Ndio.
Hiki si kiashiria tu kwamba labda yeye mwamba sana anaogopa kuchezewa faulo. Hapana. Ni kiashiria kingine kwamba huwa haendi mara kwa mara kwenda kwa kasi na mpira upande ule wa kushoto amalize uwanja apige crosses.
Ndio.
Ndio maana cross 2, faulo amechezewa 6 tu. Lakini kingine, yeye ni beki mpole kuliko mabeki wote wa Marumo Gallants.
Ndio.
Sio tu beki mpole, ndio mchezaji mpole kuliko wote kwa mujibu wa takwimu. Unajua kwa sababu gani bwana sasa?
Yes.
Mpaka dakika hii, hizo dakika 540 alizocheza, mpaka dakika hii hizo mechi 6 alizocheza, hajacheza faulo hata moja.
Moja, ndio.
Upo. Wanasema beki mstaarabu. Kama hizi zinasema
Watoto wa mjini wanakuambia mlokole.
Kwa lugha nyingine wanapotaja ulokole ni watu wenye haiba njema, wapole, wasiokuwa wakorofi.
Yes. Yes.
Ndio sifa yao mojawapo. Wanamcha Mungu zaidi, sio?
Ndio.
Sasa na yeye hachezi faulo. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine akipata mshambuliaji mtata kama Moloko, mtata kwa maana ile mibiobio yake ile kama pikipiki, kama alivyoonyesha katika mechi dhidi ya Rivers United kule Nigeria, atapata shida Maboja.
Rivers United, yes.
Ni dhahiri atapata shida kwa sababu
Na hapo pole tunaweza tukaona akauacha pembeni akacheza faulo ya kwanza.
pengine inaweza kupatikana faulo ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Ndio.
Asipofanya hizo faulo ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna hatari yeye akawa uchochoro, yeye akawa njia Yeye ikawa chujio linalopitisha sasa kila kinachoingia, kwa maana lililotoboka, kwa maana kuwapa fursa Yanga kupata mabao pindi mchezaji kama Jesus Moloko akipata nafasi.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini msisitizo, sio tu Moloko mwenye sifa ya kuweza kumsumbua Maboja. Yanga wanao viberenge wa kutosha.
Yes.
Moloko ni mojawapo, lakini hata Musonda yeye naye kilomita zimeendaenda kidogo, around 30 years of age, karibu miaka 30, lakini ana kasi sana.
Ni Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda anaweza kumsumbua.
Okay.
Lakini unazungumzia Bernard Morrison akipata nafasi anaweza kumsumbua. Lakini Clement Mzize anaweza Mwalimu Nabi akaamua akamtumia atokee kule.
Akampa nafasi. Yes.
Dogo umri wake ni around miaka 20, anaweza kumsumbua mzee mzima.
Miaka 20.
Lakini yupo pia Tuisila Kisinda, kasi yake inajulikana kama bodaboda iloibiwa anaweza akamsumbua.
TK Master. Ndio.
Hata Mayele kwa sababu huwa akabiki sehemu moja, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anakwenda kati.
Yeah.
Akienda kule anaweza akamsumbua. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini matarajio yangu ni kwamba mtu kama Moloko akipata hiyo nafasi kweli inaweza ikawa chanzo cha kutengeneza mashambulizi Yanga kupitia ule upande wa kulia, kwa sababu mbali na kasi, lakini Moloko kumbuka mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, halafu Maboja mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto, ndio maana yuko kule beki tatu.
Ndio.
Sasa akikutana na mtu kama Moloko ambaye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, maana yake Moloko anaweza akawa na beto ya kutosha naye, kwa sababu miguu itakuwa inakutana, kwa sababu yeye huyu ni orthodox winger, yani atakuwa anatokea upande wa kulia, wakati mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, atakutana na mguu wenye nguvu wa kushoto, patachimbika, kitaumana.
Ndio. Ni wa kulia, ndio. Wa kushoto. Ndio. Sawa.
Ila kasi inaweza ikambeba zaidi Moloko, na hivyo kuwapa matumaini mema Yanga na Watanzania kwa ujumla katika mechi hii, pengine ikawa ya kihistoria katika kufuzu kwa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Maana Yanga wakipata ushindi mnono kupitia upande wa Morocco kama ikitokea, halafu wakenda wakapata matokeo mazuri katika mechi ya marudiano kule Afrika Kusini tarehe 17, basi itakuwa jambo jema kwa Yanga na Tanzania kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Basi litakuwa jambo jema kwa Yanga Afrika, lakini pia kwa Watanzania wote.
Bwana mimi nakuaga bwana. Shukran jazila, mimi nakuaga.
Mbona unapenda kukimbia sana mzee? Kila wakati unanikimbia, unataka tumalize sote?
Nadhani inatosha.
Inatosha.
Yes.
Kwa leo inatosha.
Inatosha bwana.
Sawa. Nikutakia wakati mwema pia.
Shukran.
Ndio, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tumepiga stori kadhaa kuelekea katika mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wenyeji Yanga Afrika dhidi ya Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini. Majira ni saa 10 kamili siku ya Jumatano, dimba ni Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kivumbi na jasho kweli kweli, wananchi mara ya mwisho walikuwa na kauli hiyo, sijajua hapa wataingiaje, lakini shime kwa timu ya Young Africans, kwa maana Yanga Afrika wakishinda Tanzania imeshinda. Tuendelee pia kuiombea ili iweze kufanya vizuri, kwa maana ndio wawakilishi pekee katika ardhi ya Tanzania kunako mashindano ya Kafu. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini kabla sijaondoka, wacha nikwambie tunapewa nguvu ya kuzungumza na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Unasubiri nini? Mimi naitwa Nicholas John, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.